Mbadala wa Aziz Ki pale kwa Yanga ni Feisal Feitoto.
Mm. Mm.
Tuangalie Aziz Ki anaofa nini sana kumshinda Fei, au Fei anaofa nini sana kushinda Aziz Ki?
Kulikuwa na mijadala ilikuwa inaendelea baada ya hii taarifa kutoka juu ya Aziz Ki na Feisal Salum ndani wakicheza kwenye namba 10.
Ndio.
Kila mtu ana mchango wake kwenye klabu yake, na kila mtu mchango anaotoa ni kulingana na mfumo ambao jinsi unavyochezwa. Yule Aziz Ki wa ASEC Mimosas sio yule Aziz Ki wa sasa wa Yanga, sio yule wa ASEC Mimosas.
Ndio.
Tunaona kabisa kwamba namba 10 ambayo alikuwa anaicheza ASEC Mimosas kulingana na mfumo waliokuwa wanautumia ASEC Mimosas ulikuwa unamuonesha, ulikuwa unamfavor na unampatia matokeo jinsi gani ambavyo anacheza. Lakini kulingana na mfumo wa Yanga kwa hivi sasa tunafahamu kwenye ligi Feisal Salum tayari ana goli 4.
Ndio.
Kwa ni mchango mkubwa amedeliver kwa klabu ya Yanga. Lakini tunafahamu Aziz Ki mpaka hivi sasa ana magoli 2. Kwa naye ana mchango kiasi chake. Lakini sasa ukiangalia tukienda kwenye namba ya takwimu, Feisal akicheza namba 10 mpaka hivi sasa ana goli 4.
4.
Aziz Ki ana goli 2. Tayari hapo kuna tofauti kwamba namna ya kufanya maamuzi katika eneo sahihi. Tunaangalia kwa mfano kama Feisal akicheza namba 10, second ball zote ambazo zinapatikana huwa mara nyingi yeye anachukua maamuzi ya kuweza kushoot moja kwa moja. Lakini kwa upande wa Aziz Ki huwa mara nyingi hafanyi hivyo. Yeye anachokifanya anaopozesha tena mpira, anaangalia wapi aweze kupiga penetration pass kwa ajili ya kuwatengenezea mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele kuweza kupata goli. Lakini utofauti mwingine wa Aziz Ki na Feisal Salum, tunafahamu kabisa Feisal Salum anapoenda kwenye zoni ya mpinzani anawapa maswali sana walinzi, kwa sababu ana style ya kuweza kupiga nje ya 18, lakini pia anaweza kuingia ndani ya 18 na kuweza kupata kupiga penetration pass.
Ndio.
Lakini Aziz Ki mara nyingi sana yeye hapigi nje ya 18, mara nyingi sana anapenda kupiga penetration pass kwa ajili ya washambuliaji kuweza kufunga. Lakini Aziz Ki akifika kwenye 18 huwaga ana mambo mengi tofauti na Feisal. Tunaona hiyo hata kwenye michezo ya kimataifa, hata kwenye mchezo dhidi ya Club Africain tumeona anaweza kupiga pasi ambazo zilikuwa sio za lazima katika eneo ambalo anatoa hiyo pasi. Kwa mujibu wa takwimu ambazo jinsi ninavyoeleza, mimi nadhani kwa klabu ya Yanga hawatoathirika sana, kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wamekuwa nao wamewasajili msimu huu na wachezaji ambao walikuwepo bado viwango vyao kama vinashabiana. Tukiangalia kwenye namba 10 yupo pale Farid Mussa ambaye kwa kipindi cha nyuma alishawahi kucheza namba 10 vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo yupo Feisal ambaye tunamzungumzia mara nyingi sana akianzishwa namba 10 analeta impact kubwa kwa klabu. Kwa klabu ya Yanga hatoathirika sana kama vile klabu ya Simba hakumkosa Clatous Chota Chama.
Unadhani kwa nini makosa haya ya Simba Yanga yanakuwa yanajirudia sana hasa kwenye hizi mechi za dabi au mechi za Yanga? Hata ukiangalia pia Yanga ile kocha alichezesha Geita Gold za Yanga pia yule referee amepelekwa kamati ya nidhamu. Kwa nini hizi timu zinakuwa makosa ya kujirudia rudia?
Unajua mpira ni mchezo wa makosa. Kwa kama mpira ni mchezo wa makosa, ndio maana zikatengenezwa kanuni kwa ajili ya kutuongoza. Endapo zikivunjwa huwa adhabu inakuwa direct, ni kitu gani ambacho mtu anatakiwa apewe au anastahili. Kwa hiyo hii soka letu sisi, kwa sababu tunacheza binadamu na tunavyocheza tunatafuta kitu, tunapambana, ndio maana anaitwa mapambano ndani ya dakika 90. Kwa mtu anapambana kuangalia ni jinsi gani anaweza kusaidia timu yake.
Ndio.
Tunaona ukiwa uwanjani kama mchezaji damu inaweza kuchemka, yani unakuwa kwenye hali ya kupambana kutafuta kitu, kutafuta mafanikio kwa ajili ya timu yako. Ndio maana mpira ni mchezo wa makosa, ndio maana zimetengenezwa kanuni. Kwa hiyo makosa haya ni kawaida kuweza kutokea. Kwa labda kwa mfano mchezaji mmoja kuweza kumpiga kiatu mchezaji mwenzie, kuweza kumsukuma, kuweza kumjeruhi, ni jambo la kawaida ambalo linatokea kwenye mtu kwenye utafutaji au kwenye mtu akiwa anatafuta kitu. Ni changamoto za kawaida, ndio maana zinatokea. Kwa ndio maana zimewekwa kanuni kuweza kudhibiti sasa haya makosa ambayo yanatokea, ili kila mtu apate kile kitu ambacho anastahili. Tukizungumzia kwa waamuzi, kanuni zipo ambazo zinawaeleza ni jinsi gani ya kuweza kutafsiri sheria, na endapo akishindwa kutafsiri sheria adhabu gani ambayo anatakiwa aipate ipo. Tumeona kwenye andiko la kamati ya bodi ya ligi wapo mpaka Wapo mpaka mashabiki wameweza kufungiwa miezi 3 kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo makosa yote ambayo yanafanyika ndani ya mpira wa miguu, kuna kanuni ambazo tayari zishatengenezwa na bodi ya ligi pamoja na TFF ili kuweza kudhibiti kila mmoja apate kile kitu ambacho anastahili.
Ni kwa hapo hapo kabla hujamaliza. Kama uliangalia mechi ya Azam wakicheza na Ihefu pale Chamazi, kuna faulo ambayo alifanyiwa huyu mchezaji Kipre Junior, alifanyiwa na Juma Nyoso, ikawa straight red card. Lakini wadau wanahoji mbona ile haipo kwenye adhabu, au ile adhabu ya pale tu kumpiga kiatu kwa makusudi kabisa mchezaji mwenzie, ile haijafanyiwa chochote.
Unajua ni ili jambo linakuwa na muda, yani sio jambo la mara moja tu. Kama umeitazama tu kama bodi bado haijakaa na kuweza kupata vithibitisho au vigezo vya kuweza wao kuamua sasa kwamba je, ili kosa linastahili kitu hiki, ili kosa linastahili kitu hiki.
Ndio.
Na tunafahamu kabisa labda raundi ya labda wiki moja michezo mingi waga inachezwa. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba kwa kamati ya bodi ya ligi na imani kwamba wao ndio wanafuatilia, wao ndio wanaongoza mpira huu pamoja na TFF. Kwa hiyo tukio kweli limetokea, na tukio ukiangalia kweli ni tukio ambalo straight ilikuwa red card na mchezaji amemchezea vibaya mchezaji mwenzie. Kwa hiyo hapo fair play inakuwa haipo, umeona. Kwa hiyo referee amempa adhabu, lakini ndio hivyo watu huwa wanakuwa wana doubt adhabu ambazo huwa zinatolewa na marefali kwa sababu wao ni binadamu pia. Kwa hiyo kama refari anatafsiri tukio ndani ya sekunde mbili, yani analitazama tukio, analitafsiri, anarudi sasa kwenye sheria kwamba na aamue ni adhabu gani ambayo anatolewa, ni kazi ngumu sana. Na ukiangalia hata ile clip ukiwa umepewa wewe uweze kuitazama, unaweza kuitazama hata kwa muda nusu saa, lakini bado usipate jibu kwamba ni jibu gani ambalo sahihi la kuweza kuamua pale. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo kwa marefali, lakini sio hapa Tanzania tu, ni duniani kiujumla changamoto ya marefali ipo, lakini nina imani kwamba bodi ya ligi wataweza kuifanyia kazi na wataweza kutolea maamuzi kwenye hilo swala.
Sawa, kabla hujamaliza, nini unawaambia au unawashauri mashabiki wa soka nchini na wadau wa soka nchini kuelekea na vitu kama hivi ambavyo vimekuwa tunajirudia mara nyingi katika soka letu la Tanzania?
So far kwamba mpira sasa hivi ni biashara.
Ndio.
Kwa kama mpira ni biashara na kulingana kwa kukua kwa teknolojia, sasa hivi kila mtu anatazama mpira, ni kama yupo kwenye runinga, umeona, yupo kwenye redio anasikiliza. Kwa kulingana na teknolojia kwamba imekuwa kwamba watu wanaufahamu zaidi mpira na kuweza kuuelezea ni jinsi gani ambavyo wao wanauona. Na kwa mujibu wa matukio ambayo yanaendelea, labda marefali ushaona wanashindwa kuweza kutafsiri sheria, inaleta ni ugumu kidogo, ni ukakasi kuangalia ni jinsi gani au solution itakuwa ni ipi. Tumeona kuna mijadala ambayo ilisha kutokea msimu uliopita iletwe VAR, lakini gharama ni kubwa. Lakini tunafahamu kabisa zipo nchi za wenzetu VAR ipo, lakini bado makosa haya yanaendelea kujitokeza. Kikubwa kwamba mimi nataka kuwashauri mashabiki kwamba waangalie ni jinsi gani wanaweza kupenda mpira, sio kupenda timu. Kuna watu ambao wanapenda timu, wanapenda mchezaji. Mimi nawashauri kwamba unapopenda timu na kupenda mchezaji, basi penda na soka lenyewe na matokeo yake. Mpira una matokeo matatu, una kufungwa, una sare, umeona, na una kushinda.
Na kushinda. Ndio.
Kwa hiyo sio kila siku kwamba wewe ni mtu wa kushinda. Tunafahamu kabisa hasa hasa vilabu vyetu vikubwa vya Tanzania hapa Simba na Yanga. Endapo akipata matokeo mabaya, basi moja kwa moja shutuma kocha, shutuma wachezaji, kwamba wanashindwa kutafakari kujua kwamba huu ni mpira. Na mpira ni kama nilivyokuambia ni biashara. Biashara sio kila siku unaweza kupata faida. Kuna siku kipato kikashuka, kuna siku kikazidi zaidi. Tumeona Simba wameweza kufungwa na Azam, lakini walivyokuja kushinda na Mtibwa Sugar kwa bao 5, walikuwa wameyasahau yale yote ambayo wamezungumza baada ya matokeo ya Azam. Kwa hiyo kikubwa kwamba ni washauri kwamba wapende mpira wenyewe, wasipende timu, wasipende vilabu.
Ndio. Nikushukuru sana Clinton.
Asante sana, asante.
Asante. Ndio mtazamaji, ulikuwa nasi mimi ni Furaha Bimosa na mwenzangu alikuwa ni Clinton, tukiwa tunakudavulia moja mbili kuhusu masuala ya michezo. Hii ni JR Mtita TV. Usisahau kufuatilia channel yetu, subscribe YouTube at JR Mtita TV kupata taarifa zetu mbalimbali. Pia usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, pamoja na TikTok. Tunapewa nguvu na JR Mtita Unisex Saloon ambao wanapatikana maeneo mbalimbali ya hapa Jijini Dar es Salaam, ikiwemo Sudani Tandika, Mtoni kwa Azizi Ali, Kigamboni, Shangwe pamoja na Mikwambe. Bila kusahau TOK General Supply, hawa ni wakali wa home decor, vitu vya ndani kama unahitaji kuweka nyumba yako ionekane vizuri kwa vitu vya ndani, ukianzia kama ni bathroom, dining room, kitchen, everywhere, watafute TOK General Supply. Bila kusahau Clean Shave, usafi wa mwili wako. Mwili wako una usafishaji, tafuta nyembe bora za Clean Shave ambapo zenye quality na zenye rangi ya pekee zitakusaidia wewe kusafishia mwili wako. Emaco Security, wazee wa kazi, wazee wa nguvu, wanatupa nguvu, wanatulinda. Pia Emaco wanaweza kukulindia shamba lako, kama ni sehemu yako ya biashara, nyumba na kila kitu. Bila kusahau Tony Touch, mkata umeme, ni mtu wa viwalo. Wadada mnashauriwa kusogea pale Tony Touch kwa ajili ya kupata viwalo, skin jeans, high heels, crop top and everything. Ulikuwa na mimi Furaha Mimosa, nasema asante sasa kunifuatilia Instagram @FurahaMimosa ili kupata taarifa mbalimbali. Asante, tukutane tena kipindi kingine. Kwa heri.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.